Haya yamesemwa na viongozi na watendaji wa benki hiyo walipokuwa wanazungumza na waandishi wa habari juu ya maandalizi ya mkutano wao wa 28 wa wanahisa wa benki hiyo unaofanyika jijini Arusha.
CRDB ni benki ambayo ina malengo ya kufanya kazi tofauti na taswira za kibenki za kijumla. Tumeanzisha programu ya Imbeju ikiwa na lengo kubwa la kuwasaidia vijana na akina mama, na hii inalenga katika maeneo yote. Vijana kwa Watanzania ni wengi, hawana ajira, wana mawazo mazuri sana ya ubunifu. Mawazo yao mara nyingi hutenda kufifia kwa sababu hawana uwezeshwaji wa hatua ya pili. Kupitia kwenye foundation yetu tumejipanga kutoa elimu ya fedha, lakini vile vile uwezeshaji wa wawekezaji kimtaji.
Tuna mkakati kwenye bodi ya kwenda ya kufanya cross border business, ya kwenda nje ya Tanzania. Tuna mkakati wa miaka 10 wa kwenda nchi zote za Afrika Mashariki na za kusini mwa Afrika. Immediate nadhani within 2 years tunaweza kwenda Zambia, alafu nadhani Komoro na baadaye Malawi na nchi zingine, Kenya na Uganda na nchi zingine.
Benki imeupa mtaji mkubwa sana taasisi yake ya foundation kwa kutoa bilioni 5 ambazo zitaenda kwa vijana na wanawake ili kuwawezesha, na hiki wametuambia ni kiwango cha chini. Kwa hiyo uwezeshaji huu utategemea wale ambao wananufaika kuweza kurudisha mapema, kufanya biashara ambazo zinaleta faida kwa vijana, kuweza pia kuajiri vijana wenzao, na wanaporudisha ndipo ambapo tunaweza kuendelea kuwafikia vijana wengi zaidi.
Kutoka Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa Radio 1.